Afadhali Nyayo afufuke atupe maziwa tukunywe, kwa sababu Nyayo alipenda elimu. Hata mahali penye amelala Mungu ailaze roho yake mahali pema. Lakini nyinyi mnatunyanyasa na mmetunyanyasa, hata Likoni inahangaika, vijana hawana pesa. Mmefanya watoto wetu kuwa watoto ambao wananyang'anya watu mitaani, na watoto wetu kwa sababu uchumi umekuwa mbaya, wewe ukitoka huko na uwezo wako unapiga mtoto risasi. Sasa wapatieni watoto kazi. Likoni iko nalia insecurity, na hii insecurity inakuja kwa sababu watoto hawana kazi. Jambo la mwisho, kazi ya jeshi, kazi ya polisi, kazi ya AP iwe ni kupenda kwa vijana. Vijana wachukuliwe, si lazima mtoto amalize form 4 hata wa klasi yetu aende jeshi. Kenya inahitaji ulinzi. Al-Shababu wameua na wametuua kweli. Hata hapa saa hii wakiingia hapa Likoni watalipua feri, kwa sababu uongozi ni mbaya. We need security. Chukueni vijana wetu waingie jeshi, wafanye kazi, walinde taifa kama vile mataifa ya nje yanavyofanya. Nafikiri Bwana Ruto una masikio, umesikia maneno ya Haiti uko nayo, lakini Kenya je, ni nani anailinda? So langu la mwisho, Azimio mjipange. Kama mutajipanga, stop making noise in this country. Na maneno ya nyumba ya bei rahisi, hiyo kitu mnatunyanyasa na mmefanya hata watu wameshindwa, wataenda wapi? Hiyo kitu sisi hatutaki, mnatulazimisha vitu ambavyo havifai. So I think mumenisikia, na tunataka wazee walipwe kwa wakati wa miaka 70 na vijana wapate kazi, wasichana wetu pia wapate kazi, kazi za kwenda Ulaya watoto waende na wapate kazi, kazi za jeshi watoto wapate. Msichukue. Mimi ninashangaa ukiingia hii jeshi ya Kenya unapata mtu ati ni sergeant na hata kuandika jina lake hajui. Kwa nini mnagemea hao watu peke yake? We are tired na tumechoka. Sasa Ruto, nenda ulete pesa na uweke vitu chini, mafuta yarudi chini, chakula kirudi chini, hapo tutakufurahia. Lakini ikiwa bado atatufungia bottom up yako ya chupa kuinamisha ili mwananchi aumie, my friend, usipochunga utakuwa kama Trump America. Be careful, watu wasikudanganye. Tunakupenda, wewe ni kiongozi mzuri, lakini angalia na Azimio, mjipange. Naambia Eugene as my friend. Eugene, wewe ni rafiki yangu, wewe ni bakoki yangu, wewe ni rika langu, na huo uongozi ambao unaupata kwa sababu ya ndugu yetu marehemu Wamalwa. Sasa ninakuomba ukiwa mahali pale, changia maneno mazuri, organize meza ya Azimio. Tunataka Azimio yenye iko strong, hatutaki Azimio ya maneno na kuonekana kwa vyombo vya habari. We are tired. Tunataka Azimio ya kweli. Si lazima Raila akuwe president, wanaweza chagua mtu yoyote. Hata Sifuna anaweza kuwa kiongozi. Hata huyo anaitwa nani, huyo sijui Junior Kilonzo, hata pia yeye ni kiongozi. So tunataka viongozi wakakamavu walio na mwelekeo mzuri. Na bure Kenya yetu imewekwa kwa gunia la takataka, tunatupwa vile wanavyopenda. We are tired. Tumechoka. Mwananchi wa Kenya analia, hata sukari kununua kwa nyumba ameshindwa. Na je, kodi atalipa nini? Saa hii hata ukivunjika saa hii mguu, ukienda pale kwa hospitali ukikosa 100,000 hautatibiwa, utaumia. Na Umicha yuko pale aongee vile anataka, lakini kazi anaifanya, ninafurahia. Lakini Nakhumicha, Wakenya wanaumia. Hizi mahospitali wewe unatembea pale kwa sababu wamekuona wewe ni mheshimiwa, lakini mwananchi anaumia. Ni wangapi saa hii wanakufa? Madaktari wapate pesa zao vizuri na msiwakate pesa.
Polisi muwaongeze pesa, wasiingie wakapata hongo barabarani.